Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hii video ambayo mwanadada Zari the Boss Lady bwana imeweza kupostiwa kwanza kwenye akaunti ya Instagram ya shabiki yake na kwake kule hajaiposti, na ni kuhusiana tu na jinsi gani ambavyo maisha yake sasa hivi huko anaendelea na pilika pilika za hapa na pale, lakini vile vile kuhusiana na ile dose ambayo anaitumia, diet ambayo sasa hivi bwana imeshakuwa kama dose kwake.
Kwake hajaposti. Diet yake. Okay. Kabisa.
Manake sijui unatakiwa upate nalio ndio nali kabla ya kula sijui na baada ya kula sijui na vitu gani gani, unajua zile.
Okay.
So ameweza kupost hapa video na tutaenda kukuwekea hapo soon, utaiangalia yote. Lakini kitu kikubwa ambacho tunataka tukwambie, Zari the Boss Lady anasema kwamba ile kitu inaenda slow lakini ni sure, very very sure.
Kwa manake yeah.
Slow but sure.
Manake usitegemee kupata matokeo kwa haraka haraka. Yaani wewe kuwa mvumilivu.
Yaani unene unakuja chop ila kutoa sasa.
Kutoa inakuwa ni changamoto. Na ukitaka utoe kwa haraka haraka basi nao kafyeke utumbo. Kafyeke fyeke, yani utumbo unganishe upya ndo utakonda kwa haraka. Ile naisiga wanaugua kabisa eti
Wale.
Ukishakata utumbo.
Mwanangu, nani anajua sasa hivi?
Unaweza ukawa unaugua ukapungua nyama.
Mwanaume pia naye anakata utumbo.
Ndugu yangu sasa unatafuta nini? Ndugu yangu mwanaume unakata, unashindwa kufanya mazoezi, unakata utumbo wa ni ili uweje?
Shinda kufanya mazoezi. Kata utumbo.
Kwanza mwanaume ukimwambia atakuwa kuna kukata utumbo anajua tayari nimekwenda kufa. Lakini wanawake siku hizi ni majasiri. Mtu
Eti wanawake wameshakuwa na roho.
wana roho ngumu sana.
Yaani operation kwao wameshaona ni kitu cha kawaida sana.
Kawaida sana kwamba anatakiwa kukata utumbo ili uweze kuwa wewe, kumbe anakata utumbo yani nikipata lami naenda. Yaani lakini mwanaume mwambie mwanangu unatakiwa kukata utumbo upungue, sema nimekwisha. Nimekwisha. Lakini mwanamke yeye anaona kama ni issue ya kawaida sana. Aya, majasiri siku hizi watu hawa.
Fanyiwa surgery sijui kuongezewa sijui mauowowo sijui nini, yani kawaida.
Kuna mdada mmoja alikuwa anajiita sina nani Kim Kardashian. Jina yani alikuwa anafanana sana na Kim.
Okay.
Ni yani alikuwa ni shabiki, ni si wa nchi gani ile?
Shabiki.
Sio Mexico. No, alikuwa amekufa, alikuwa na kuongeza uo. Unaona? Ya, mdada fulani kapostiwa na Diva pia nimeona kwenye baadhi ya page ameweza kumposti.
Huyu ni hatari.
Mdada mmoja hivi mzuri mzuri, alikuwa mna kufanya surgery kuongezewa uo, akawa amefanyeje? Imeshindikana sijui ile, akawa amefariki. Umeona? Kwa hiyo manake unaanza kujiuliza haya mambo bana sio ya mazoea. Nitakuwa tuwe makini sana.
Unapoenda kufanyiwa usifanyiwe na kila mtu.
Ya, usifanywe na kila mtu.
Sio kila mtu anaweza kufanya.
Ya, utakuwa makini.
Tuangalie hapo video ambayo Zari kaweza kuiposti.
Really? Yeah. Why are you so cute? Yeah. No, why are you so cute, dude? This is too much cuteness for me in the morning. I've been running this whole week. Gonna run some more today. Slowly but surely. Got me now. I know you got me now. I know. So just a quick one before you drink vinegar. This shit tastes so shitty and it stinks too, but it works.
So kama ambavyo umeitazama hapo, unaona kabisa kwamba bwana pilika pilika za hapa na pale zinaendelea, na amejaribu hapa kuongea kuonesha jinsi ambavyo mwili wake ulivyo kwa sasa hivi.
Ya kabisa. Ulivyo sasa hivi na kitu na dozi anayoitumia. Hatari sana.
Tulikuwa tunaendelea na story hii ya huyu mwanamke aliyefariki bwana, anakuwa anaenda kuongezewa wao.
Ya. Anaongezewa uo. Lakini na mdada fulani alikuwa na shape yake nzuri tu, lakini ndio hivyo, si, na yenyewe ile shape si ni kwa sababu alikuwa ameshafanywa surgery, si akatenda kwenda kuongeza nyingine tena awe na shape zaidi na zaidi.
Okay.
Lakini mwisho wa siku Alikuwa surgery imeshindikana.
Sasa amefariki kwa sababu gani?
Yaani ile alikuwa anafanywa surgery huku aongezewe mambo huku. Surgery imeenda vibaya, ikawa imemchukua.
Awekewe vyombo.
So unajua ndugu yangu ya mambo haya ni uwe makini sana.
Sasa huyo ni sasa huyo ni sasa kuna wengine kukata utumbo.
Madada siku hizi Hasa hapo ndo hivyo sasa ujiulize sasa.
Tumbo maana unakatwa unatupa mwingine unaunganishwa.
Sio unaongezwa sijui kale kingine kanatupwa afu usi unakuwa mfupi, si unafanyeje? Wao ndo wanajua ndugu yangu. Kwa maana ndio tu makini. Haya mashepu haya mashepu haya bana, mniache tu.
Wewe tusifanye mazoezi tu.
Mbona sisi tunawapenda hivyo hivyo?
Mimi sipendi mwanamke mwenye shape kubwa. Watamwangalia sana, watamwangalia sana.
Mzigo, kila mtu Anapopita inakuwa ni usumbufu, wanaume wanakuwa wanasema, "Ah, jamaa mwanamke mzuri huyo, mke wa nani huyo?"
Unaweza kweli ukajiamini kweli ukaenda hata kazini ukafanya kazi kwa raha mstarehe.
Ukakaa mpaka jioni, unajua sasa mke wangu yuko nyumbani peke yake na nimemwambia jioni na ameniambia anataka kwenda sokoni.
Ni stress tu.
Kweli?
Ni stress tu.
Inabidi uanze kuwa unamfuatilia nyuma nyuma, sasa kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo bana, wanawake bana ni moto, ni changamoto. Siku hizi wana roho ngumu sana. Ushangaza ukata mara kucha, mara unajua siku hizi mpaka wana makucha bandia. Unajikuta mtu kaweka makucha bandia mpaka ile makucha yenyewe yale ya asili anataka kunyofoka. Unaona? Sasa hapo unajikuta sasa huyu anatafuta nini?
Kwamba kucha asili anataka kunyofoka.
Anataka kutoka, ameshanganiza tu anawekaga tu yale ya bandia ili weje? Yaani urembo huu jamani, madada.
Jamani.
Ni kwa sababu ili mimi nikupende au
Kuna wengine nasikia hata akitaka kulala anapaka makeup.
Ili amke yuko fresh.
Sijui ndugu yangu.
Uchafua mashuka, ukija kwangu umejipaka au mapoda yako si manini, alafu nikiamka asubuhi mashuka yamekuwa na rangi nyekundu au rangi ya uzurungi maroon. Mbona mgogoro. Tutafikishana mbali sana. Hata mahakamani kabisa. Nataka kuniletea magonjwa ambayo magonjwa ya kifua. Nataka kuniuguza TB. Inakuwa sio ushikaji. Unaona bana. Kwa Tubaki kwenye
Lakini kama tulivyo. Tunasema kwamba tunajivunia sana kwa Afrika kwa sababu Afrika tuna rangi yetu natural, Tuna mashape yetu makali.
Ya natural.
Wadada wapo wadada ambao wamebarikiwa, wamejaliwa Asili ya.
kama walivyo tu yani.
Na wanaume tunawapenda kama mlivyo. Kwa hiyo bwana wadada, hebu bakini mjiproud kwa jinsi ambavyo usitake kila mtu kufanana. Sasa mkifanana wote hatuwezi tukapenda sampuli moja.
Kabisa.
Lazima tu wengine wapende kuna vibonge, wengine wapende wapende mweusi, mwingine mweupe, mwingine wo wo, mwingine sio wo wo.
Mwingine atapenda mweusi, mweupe, Mwingine flat screen, mwingine yoyote tu.
Alafu sasa nikwambie, wanawake wote walioolewa hawana mashape.
Ya ambao kwenye ndoa.
Wengi walioolewa.
Yaani wote ambao wana mashepu ni wachache sana ambao wameolewa ni labda wakina Posh Queen ndo shape lake lipo na Ameolewa.
ameolewa.
Wapo wameolewa lakini wachache sana ambao
wachache kwa sababu wanaume tunawastukia.
Hawa ambao wana mashepu ambao wako mtaani mpaka sasa hivi anazidi kujitengeneza, si apate aendelee kupendwa na watu, aendelee kupata Na watu wengi, si jamani ni moto.
wengi wengi. Na sisi tunawapenda hivyo hivyo ambavyo mnataka, tuwaweki ndani.
Sisi tunakuwa hivyo hivyo tu kwamba huyu ni
Ni wa mtaani.
Side chick. Lazima tutakuwa hivi tunakutana mtu mtaani huko huko naye tunamaliza hivyo hivyo. Lakini sisi hatupendi hayo mambo unayofikiria nyie mawowo manini. Sisi tunataka mwanamke pure, mwanamke OG, natural, yani mwanamke yuko kama alivyozaliwa. Ndio tunataka hao.
Tunataka hao.
Kwa Zari anaendelea kujitengeneza, anawaambia marafiki zake, wale mashabiki zake ambao pia na nyinyi mnaweza mkatamani kutumia ile anachokitumia. Mnaweza labda mnaweza mkamface
Labda DM kule zimeshaanza kuna So hata sisi tunawashauri nendeni DM kwake,
Na nielekeze basi. Mkamuombe ushauri. Sisi mkituambia kama inaitwaje tunakuwa tujui. Ila tu tunaona kabla anakuwa na post hivi anatumia. Si yupo likizo, mapumziko ya muda ya kupisha Krismasi na mwaka mpya. Baada ya pale tutamwona labda akiwa kwenye mamshemishe, unajua marakati yake ya kazi nini, anaposti asubuhi anaenda kazini.
Labda alichobakiza sasa hivi labda tu kwenda kuangalia, si unajua tena hauwezi ukafunga
Na miradi kama kawaida lazima azungukie zungukie.
Ya, unajua zile. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.